Karibu katika simulizi yako nzuri iitwayo Kesho Yangu. Mtunzi anaitwa Elias Emmanuel na msimuliaji wako mzuri ni mimi Kurya OGTZ. Unaambiwa katika hii dunia usije ukamdharau mtu wala kumtukana mtu usiyemjua ametoka wapi, anakwenda wapi. Kwa maana kwenye dunia kuna vitu vingi sana na kuna mambo mengi sana, lakini binadamu tunatofautiana kifikra, kifedha, hata kielimu pia. Katika maisha kuna changamoto nyingi sana, hususan pale unapokosa mtu wa kukusaidia. Amos ni kijana ambaye anajikuta anaingia kupitia changamoto za kimaisha huku akiwa ingali mdogo sana, pindi tu wazazi wake walipoiaga dunia. Lakini anatokea mtu wa kumsaidia ambaye anamwahidi atamsaidia kadiri ya uwezo wake ili kutimiza ndoto yake. Lakini ndoto zake zinafia gizani kutokana na wivu na chuki na tamaa za binadamu na tamaa za kimaendeleo. Nisiwe mwongeaji sana, tuwemo katika sehemu ya kwanza. Kwa majina yangu naitwa Amos Abdul Chacha. Ni kijana ambaye nimezaliwa katika familia ya kimaskini, tukiwa tunaishi kwetu kijijini, mimi na baba yangu na mama yangu. Lakini mipango ya Mungu ni mingi. Babangu alitangulia mbele za haki na kuniacha mimi na mama yangu tukiwa hatuna hili wala lile. Nilikuwa nasoma darasa la 5 katika shule ya Changamkeni iliyokuwepo hapo kijijini kwetu. Siku zilizidi kwenda, miaka ikakatika, mama yangu aliaga dunia baada tu ya kuugua ugonjwa usiokuwa na tiba, na kutokana tulikuwa tuna hali haba na hali duni pale nyumbani, tuliweza kushindwa kumanage matatizo yetu. Na hapo ndipo maisha yangu yalianza kubadilika. Baada tu ya mazishi, ukoo ulikaa wakihitaji mtu wa kwenda kuishi na mimi, make nilikuwa mdogo, nisingeweza kumudu maisha na mahitaji madogo madogo ya kiafya, kielimu, pia kifedha. Mama mkubwa wangu ambaye ni Mama Jembe alijitolea kunisaidia na kaahidi mbele ya kikao kwamba atakwenda na mimi mjini na atakwenda kuishi na mimi na atanitafutia shule. Lakini mambo yalibadilika, haikuwa hivyo kama alivyoahidi. Baada tu ya kufika mjini, maisha mwanzo yalikuwa mazuri kwa watoto wengine, walikuwa na furaha muda wote wanacheza, lakini kwangu mimi Amos ilikuwa tofauti. Muda wote nilikuwa ni mtu wa kulia, nikikumbuka maisha yangu na nikikumbuka nini hatima yangu. Ndoto ya mama ilinijia kichwani kila nilipokuwa nimekaa, nilikuwa nikimwaza mama yangu, nikiwa nimekata tamaa kabisa ya maisha. Siku moja nikiwa nimekaa sebuleni, mama mkubwa alitoka kwenye mihangaiko yake akaja. "Amos, Amos, Amos mwanangu, unawaza nini baba? Hebu njoo hapa." Nilisogea kwa mama yule. "Naam mama." "Amos mwanangu, nimekutafutia shule ambayo utaenda kusoma sasa." Da, ilikuwa kama zali la mentali. Nilifurahi sana kupita maelezo. Mama yule alikuwa amenitafutia shule. Nilifurahi sana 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 mimi Amos. Machozi ya furaha yalidondoka mashavuni kwangu. Nilimkumbatia yule mama huku nikilia kwa furaha.
Asante mama, asante sana, na Mungu akubariki na uendelee kuwa na moyo huo huo, na nakuahidi nitasoma kadiri ya uwezo wangu kutimiza ndoto zangu na ndoto ya mama yangu aliyokuwa nayo juu yangu. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza, na hapo ndo kutakuwa mwisho wa sehemu ya kwanza. Hivi soon nitakuletea sehemu ya pili. Je, Amos atatii kweli na atafanya yale aliyoyaahidi kwa mama mkubwa wake au ni story tu? Usikose kunifuatilia katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri itwayo Kesho Yangu. Kesho ni fumbo, hakuna ijuaye kesho.